Yes, yo, ebana uko fresh kinoma noma, na wewe ndo rafiki yetu nambari moja kabisa, kwa sababu wewe ndo unaye subscribe, lakini pia wewe ndo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea kupitia hapa Uni Media. Sasa taarifa ambayo imepatikana exclusive kabisa ni kuhusiana na msanii kutokea kwenye record label ya WCB Wasafi, na maanisha Rayvanny ambaye anajiita Chui ameweza kuchora tatu yake ya kwanza kabisa kwenye mwili wake, na tatu hiyo ameichora kwenye eneo la mwili wake ambapo ni shingoni. Amechora na ameandika "blessed", na picha hiyo ameweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuonyesha upande wa shingo ambao umeandikwa "blessed", lakini pia kwenye comment ameweza kuandika pale kwamba ngozi inawaka taa, yani ina maana kwamba ngozi imekubali sasa tattoo zilizokuwa kwenye mwili wake. Sasa tusubiri tuweze kuona je, anaongeza tattoo ama ili picha linaendaenda vipi kwa upande wa Rayvanny. Kwa hiyo stay tuned na sisi kupitia Uni Media kwenye YouTube, lakini pia ukisubscribe, lakini pia kupata habari zetu lazima uguse kitufe cha kengele uweze kutana notification kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuwekea kupitia Uni Media. This is how we do na chance this day. Hii hapa ni chapa ya Unline TV Trends. Tunamaliza mchezo kama uwapo. Kwa hiyo Rayvanny anaingia kwenye listi ya wasanii wa Bongo ambao wana tattoo. Tunajua kwamba akina Jux, Diamond Platnumz, Harmonize, lakini pia tunajua kabisa wasanii kibao kutokea Tanzania wote wana tattoo kama kina Harmonize, wote wana tattoo kwenye miili yao. Kwa hiyo anaingia kwenye list ya wasanii kutokea Tanzania ambao nao wana tattoo. Kwa hiyo tusubiri tattoo nyingine kutoka kwa Rayvanny ama itakuwaje? This is how we do na the chance this day kwenye Instagram tukapiga mastori kibao kule, alafu tutajua michongo inaenda vipi. This is how we do. Subscribe kwenye Uni Media hapo YouTube, alafu tuweze kuondoka na kusign out kama hivi.